Viongozi bado wa Nairobi. Tumekuwa tukighadhabishwa na mambo ambayo inaendelea. Tumeona Mount Kenya sasa imekuwa ndio bedroom ya siasa. Juzi tumeona Limuru 3, ile mambo ilikuwa inafanyika huku. Tumeona tena viongozi, kumekuwa na malumbano wakipigania cheo tofauti tofauti. Mimi nataka kusema kama kiongozi ambaye ni wa Mount Kenya, tumeona mambo mingi. Hii Limuru 3 tumeona hata watu wengine wakiongea ambao walikuwa kwa ile serikali ambayo ilipita. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wakikuyu tumetumika sana na tumetumika na viongozi ambao ni viongozi wetu. Kitu ya kwanza, saa zile mtu anakula keki kwa serikali akuage Mkikuyu, lakini saa zile ameanza kukosana pande hii, saa hii ndio anaanza kuita Wakikuyu kwa sababu kuna kitu wamekosania. Mimi nataka kuambia viongozi wetu, hata wale walikuwa Limuru 3, hata hii malumbano nimeona juzi, sijui Ndindi Nyoro anataka kiti gani, sijui Gachagua anapigana na Ndindi Nyoro. Hapana, hiyo tutakataa, kwa sababu Deputy President wewe ndio kiongozi wetu sasa Central. Lakini tukiona tena unaanza kupigana na hao viongozi wadogo, hatutafurahia, na hakuna siku shingo inaweza pita kichwa. Tunasema ya kwamba rais ni mmoja, na wakati wako ukifika utakuwa rais ama mambo mengine itakuwa. Na viongozi sasa tuache malumbano ya kisiasa. Ati saa zile unakula au kuagi Mkikuyu, saa zile ukuli ndio unakuwa Mkikuyu. Sisi tunataka kusema hata rais tunakushukuru kitu moja kama watu wa Central. Umetupatia mawaziri 7. Umetupatia secretary to the cabinet ambaye ni Mkikuyu. Umetupatia maadvisors akina Ndii ambao ni Wakikuyu. Umetupatia ma permanent secretaries Wakikuyu. Umetupatia mpaka IG kutoka Mount Kenya. Umetupatia viongozi wengi ambao wako kwa serikali hata kwa bunge ni wametoka Mount Kenya. Ile kitu tunasema sasa, kuliko msumbue rais na aliwapatia positions. Sisi tunasema kitu ya kwanza, tunataka kuona scorecard kutoka kwa deputy president to the ministers na wabunge. Ile kazi ambayo umefanyia Wakikuyu mnasema saa hii. Hii mambo mnasema unity saa hii, mnataka kuleta ukabila. Ikuwa kama ile wakati ingine 41 against 1. Hiyo tutakubali. Wewe kama unakula na umekosana na rais, wacha mambo mingi. Fanyia wananchi wa Central kazi. Mnaenda mako ku Rift Valley kupiga kelele. Mimi nashangaa watu wanapiga Rift Valley kelele kwa nini? Kama hawa kina Sudi wanafanya ma fundraising, hiyo ni shida yao. Wafanye fundraising. Hata sisi shikaneni huko Central, mtufanyie fundraising. Kwa sababu ile kitu sisi tunakasirika ni kuona sasa tunaelekea kutumika vile tulitumika. Tuanze kupigana na serikali. Serikali sasa imekaa mwaka moja na nusu, inaelekea miaka 2. Tuambieni ile maendeleo mmetuletea. Kwa sababu the second in command ametoka wapi? Central. Viongozi tuko nao wengi, mawaziri, tuambieni ile kitu ambayo umefanyia watu wa Central kuliko mambo ya kupayuka payuka. Sisi tumefika mwisho. Ati mtu anakuaga mundu akoragwo Mugikuyu thairi yambia kuhurwo, no hindi ĩrĩa araria ndakoragwo e Mugikuyu. Enough is enough. Hiyo upuzi hatutakubali. Tumeona kuna bomolewa huku, kuna bomolewa 30 meters to the river. Sijaona kiongozi hata mmoja amejitokeza kwenda kujua, hata kama watu wamejenga kwa riparian land na order imetoka wabomole wabomoe, hakuna mtu amejitokeza kuambia watu wetu pale wataenda, watakuwa relocated. So mimi nashukuru kwanza rais kwa ile kazi ambayo umepatia watu wetu wa Central. Hata ile serikali ambayo ilikuwa ikiongozwa na kiongozi wetu Uhuru Muigai Kenyatta haikuwa na watu wengi kutoka Mount Kenya kama hii serikali ya sasa. Tunakushukuru na tutaendelea kukusupport. Na mimi rais, umenifurahisha na kitu moja. Wewe uko above politics. Kazi ya ile unafanya saa hii ni kazi ya statesman. Wewe unaangalia mambo ya kazi au angalii mambo ya siasa. Na sisi tunasema kama watu wa Central, ambayo sisi ni viongozi kutoka Central, sisi tunataka tuone performance, na sisi tutasign performance contract na wabunge wetu na mawaziri ambao walipatiwa kazi, tuone ile kazi imefanyia Wakikuyu. Si ati saa zile mambo mshakula huko, mmefanya mambo zingine za upuzi upuzi, mmeanza kumulikwa, ndio mnaanza kusema ati hapana, tutashikana tokonyitana ta Gikuyu. Mukiria ni murare Gikuyu ama sasa ndio umekuwa Kikuyu? Saa zile umeona mambo inaenda endi vizuri, ama umefungiwa fungiwa mahali, sasa mnakuwa ati wa Kikuyu. Enough is enough. Mutigututhakira ringi, hamtachezea watu wa Mount Kenya tena. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, wafanyibiashara, wananchi, sisi kama viongozi tutaanza kushikana na nyinyi tumenye haria turathie.
Kwa sababu vile tunaangalia saa hii, sisi kama Wasapere ama Wakikuyu ama watu wa Mount Kenya, mambo inaendelea vibaya. Tumeona juzi hapa Mombasa wametoa executive order au magavana kama watatu kumaliza mambo ya Muguka. Muguka watu wa Embu ndio wanatoaga hiyo Muguka. So ni wafanyabiashara bado wamepigwa, lakini hatuoni viongozi wakiongea, hata kama ni mihadarati ama kama ni kitu mbaya, hiyo kitu ifanyike na utaratibu na kufuata sheria. Tunasema ya kwamba tena kitu kingine tumeona biashara zetu, tuko na mawaziri ambao ni wa finance, tuko na viongozi, tuko mpaka na Central Bank governor ambaye ni Mkikuyu. Ile kitu mimi ningetaka kuambia viongozi wetu, kaeni chini na watu wa Central. Kama wewe ni deputy president, ita watu wote wa Central, ita mawaziri, watu wafanyie watu wa Central kazi. Mabarabara tunaona vile umepatiwa kazi na hazitimii. Juzi nimesikia mkileta mambo ati one vote one shilling sijui nini. Hiyo ilikuwa kwa ile regime nyingine, mlipinga. Sasa mimi nashindwa, mlipinga mkiingia kwa serikali. Sasa mmeanza kuturudishia tena hiyo mambo, ndio tuletee tena shida kupigana na wananchi wengine. Sisi hatuna ukabila, na rais, mimi nakuambia wewe fanya kazi yako kama rais, kwa sababu tunakupenda na viongozi wote wanakupenda. Wale watu wanatufail ni hao watu kutoka Central Province. Juzi nimeona rafiki yangu mmoja anaitwa Waititu ameenda hiyo Limuru 3 akipiga kelele, akipiga mayowe. Lakini siku ile ukiwa governor, siku ile ulikuwa unapora au kuwa Mkikuyu, kwa sababu sasa kesi zako hazijatolewa, umekuwa Mkikuyu. Surely ni muratukuwa wana nyinyi kama viongozi, mbona tubeba ujinga tena? Tutigwitikira ukiiya nduri Mugikuyu, ama ukiiba au tuletei. Saa zile unatembea na magari kubwa kubwa za magavana na mabendera, unatembea sijui wewe ni waziri, mambo yako ikienda kuharibika, umeiba peke yako ukipelekea familia yako, iba au tuletei. Saa zile unatembea na magari kubwa kubwa za magavana na mabendera, unatembea sijui wewe ni waziri, mambo yako ikienda kuharibika, umeiba peke yako ukipelekea familia yako, ndio unakuwa Mkikuyu? Hapana, hiyo mambo tumekataa. Wewe kama umeiba ama unafanya mmekosana, wewe familia yako ndio ulikuwa unapelekea pesa, si wa Kikuyu. Pelekea familia yako, weke press conference. Enough is enough. Na ithuĩ nĩ tũkwĩra nginya wale wazee wetu wa Kikuyu elders ambao tuliona juzi, tutigetikire kuhũthĩrwo, tusikubali kutumika, kwa sababu hao viongozi wanatumia Ukikuyu ku blackmail serikali. Juzi nimeona tena mzee mmoja ambaye naona mambo yake ni kama si mzuri, na kiheshima hatufai kutukana wazee wetu. Mzee ambaye anaitwa Kimani Ngunjiri. Juzi nimemuona akipayuka, anapayuka, anapayuka, anasema ya kwamba ati serikali saa hii wamedharau Wakikuyu. Wewe Kimani Ngunjiri, tunajua ni kazi unatafuta ya kasi. Na rais, wewe usiblackmailiwe na watu kama hao maconmen ambao tu watu kila saa ni kupayuka. Unasema ati yeye sijui Sudi ameiba, sijui Murkomen amefanya, sijui Farouk Kibet amefanya. Hapana, wacheni upuzi. Wachaneni na hiyo upuzi mko nayo. Hatutakubali hiyo upuzi yenu mkitafuta viti za kazi. Ana tunajua wengine hata wako qualified, they don't have papers. Hata kama kazi mtu hata wa form 4, class 4 anaweza pewa, lakini mtu wa matusi kama huyo ambaye alinyang'anya mama shamba, mama mjane, wewe ndugaturehere ũrimũ ũcio waku we Kimani Ngunjiri. Shindwa kabisa. Asante.
Pepo mbaya.
Haya, nyingine sasa.
Ah, hata tusikize hiyo. Hiyo iko sawa.